Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi alladhi khalaqana wa awjadana wa ja'alana minal muslimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, alhamdulillahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuturejesha na kutukusanya tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani tukufu kwa kile kiwango ambacho Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamuomba Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake na kwa fadhila zake atujaalie kuwa miongoni mwa waja wake walio maghfurina, atujaalie Mola wetu kuwa min ashabil janna, atujaalie tuingie katika pepo zake bighairi sabiqatil adhabi. Allahumma taqabbal minna du'aana, Allahumma waghfir lana waghfir abaana birahmatika ya arhamar rahimin. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul A'rafi, na wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 144. Aya ya 144, maneno ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala aliyokuwa anamliwaza mtume wake Musa alayhi salam. Nabii Allahi Musa, kama wanavyosema wanawazuoni, baada ya kupata ile neema ya kuisikia sauti ya Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala, nafsi yake ilipata shauku kwamba atamani kuiona dhati ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu subhana akamwambia mtume wake, lan tarani, kama kwamba anamwambia hukuwa na vifaa vinavyoweza kukupa uwezo na ujasiri pale dhati yangu itakapodhihiri kwako wewe uwe salama na uweze kuniona. Lakini angalia katika jabali lile, nitadhihirisha pale nuru yangu, Wanasema wanawazuoni, alidhihirisha nuru yake Allah bikadiri unmula, kwa kiasi cha hichi kifundo cha kidole tu, ndiyo lile jabali likavurugika, na Nabii Allahi Musa alayhi salam akawa hakujitambua na hakutambua kilichoendelea tena, mpaka pale aliporejelewa na fahamu zake, ndipo alipomtaka radhi Mola wake kwa kumwambia, ya Rabbi, naomba samahani, nisamehe kwa hichi kilichotokea. Sasa Mwenyezi Mungu anamliwaza mtume wake, anasema qala ya Musa, ewe Musa, ya Musa, anamwambia ewe Musa, inni stafaituka, mimi nimekuteua wewe. Inni stafaituka, nimekuteua Musa, ala nnasi, nimekuteua kwa viumbe wote, birisalati, kwa kukupa ujumbe wangu, nimekuteua kwa hilo, wa bikalami, na nimekuteua wewe. Kuna viumbe wengi sikupata kuzungumza nao mubashara, bighairi wasitati lmalaki, wewe nimezungumza na wewe mubashara. Fakhudh ma ataituka, chukua hizi kheri na neema nilizokupa, ridhika na neema hizi nilizokupa. Ai ikhtartuka ala ahli zamanika, nimekuteua Musa kuwa wewe uwe mjumbe wangu na uwe kiumbe bora, nikukabidhi risala kwa watu wa zama zako. Nimekuteua birisalati lilahiya, kwa ujumbe wenyewe unaotokana na Allah subhanahu wa ta'ala, risala ya kiungu, kwamba Musa ni mjumbe, lakini ujumbe wenyewe unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenda kwa viumbe wake. Lakini katika moja ya na sifa ambayo unayo wewe, wabitaklimi iyaka, nimekuteua wewe kukuzungumza na kukuneneza, biduni wasitatin, bila ya kuwapo katikati mtu mwingine ambaye ananiunganisha mimi na wewe. Nimezungumza na wewe mubashara. Na hata katika Suratul Baqara, katika tafudhili alizowafadhilisha baadhi ya mitume wake, anasema subhanahu wa ta'ala, tilka rusulu, hao tuliokutajieni ni mitume. Tilka rusulu, hao ni mitume. Faddalna ba'dahum ala ba'dhin, baadhi yao tumewafadhilisha, wamekuwa na ubora na utukufu kuliko wengine, pamoja na kwamba wote ni mitume. Katika jumla ya tafdhili zenyewe, minhum man kallama Allah, miongoni mwao wamepata nafasi ya kunenezwa na Allah subhana, na huyo ndiyo Musa alayhi salam. Warafaa ba'dahum, akawanyanyua baadhi yao, ala ba'dhin, wakawazidi wengine darajatin, akawapa daraja zilizo nyingi, na huyo ni Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anamwambia Musa, fakhudh ma ataituka, basi chukua kile ambacho wewe nimekupa. Kwa ufupi, ridhika nacho. Ay khudh ma a'taituka min sharafi nubuwa, ambacho kitu chenyewe ni ile sharafu ya kupewa unabii, wal hikma, na sharafu ya kupewa ilmu na hikma, Chukua neema hizi nilizokupa, wakum minashakirin. Na Mwenyezi Mungu anamtaka mtume wake Musa aendelee kumshukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala, aendelee kumshukuru yeye Subhanahu wa Ta'ala. Maneno haya ya kumshukuru Allah Subhana yamekuja katika suratu Ibrahim, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Ibrahim, kama mutanishukuru kwa neema nilizowaneemesha, la azidannakum, basi hicho ambacho labda mnakiona kidogo, mimi nitawaongezeeni neema na kheri kwa sababu ya kule kushukuru kwenu. Maneno haya anayasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hivyo Musa alaihi salam anaambiwa na Mola wake kwamba fakhudh ma ataituka, chukua zile neema nilizokupa, ridhika nazo, wakum minashakirina, na uwe miongoni mwa wenye kushukuru kwa neema ambazo nimekupa. Anaambiwa Nabii Allahi Musa. Kupitia Nabii Allahi Musa pia Allah mtukufu Subhana anatuelekeza na ummati Muhammad kwamba kuna umuhimu wa kushukuru pale unapokuwa umeneemeshwa na kukirimiwa na Allah, lakini sio tu neema zinazotoka kwa Allah moja kwa moja, hata unapofanyiwa ihsani na mwanadamu mwenzio, basi vile vile unawajibika kutoa shukurani na kumshukuru huyo mwanadamu mwenzio aliyekufanyia ihsani, aliyekufanyia. Na wala sio shukurani ya kumshukuru mwanadamu mwenzio, huyu mwanadamu akaona aseme kwamba usinishukuru mimi, mshukuru Mungu. Shukurani ya kumshukuru mwanadamu ina nafasi yake, na shukurani ya kumshukuru Allah ina daraja yake. Pamoja na zote kuitwa shukurani, lakini haziko sawasawa. Kila mmoja anastahiki kile anachostahiki. Na Mtume anatuambia man lam yashkuri nnasa, mtu ikiwa hana tabia ya kuwashukuru wanadamu wenzake, lam yashkuri llaha, hatokuwa na tabia hata ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kupitia aya hii Musa anaambiwa wakum minashakirin, kuwa miongoni mwa wenye kushukuru, kwa maana washkur rabbaka, mshukuru Mola wako, ala ma a'taka, kwa neema alizokupa, min jalaili ni'ami, kutokana na neema kubwa kubwa, shukuru kwa neema hizo. Qala Abu Suudi, mmoja wa wafasiri wa Qur'ani, Abu Suudi anatuambia wal ayatu, na aya hii masuqatun, imeletwa litasliyatihi alayhi salam, kwa madhumuni ya kuliwazwa Nabii Allahi Musa min adami lijabati ila suali ruya, kwa kule kukosekana kujibiwa na kukubaliwa lile suala lake aliloliomba kwa Allah ili aione dhati ya Allah. Kaannahu qila, kama kwamba pamesemwa kuambiwa Musa, immana'atuka ru'yata, ikiwa nimekuzuilia kutokuniona, faqad a'taituka, basi kwa hakika nimekupa minan ni'amil idham, neema kubwa kubwa, ma lam u'ti ahadan minal alamina, neema ambazo sikumpa yoyote Katika walimwengu, katika zama zako na kabla yako. Nini alichopewa? Amepewa hiyo taklim. Faghtanimha, basi tosheka na neema hiyo, wathabir ala shukuriha, na kuwa mwenye dawama ya kuishukuru neema ambayo nimekuneemesha. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anamwambia mtume wake Musa alayhi salam. Kama tulivyosema, kuna umuhimu wa kushukuru neema. Tumesema katika suratu Ibrahim, Mwenyezi Mungu anatoa tangazo, anasema wa idh ta'adhana rabbukum, Mola wenu kumbukeni, ametoa tangazo hasa, ametoa tangazo. Anatangazaje Allah? Anasema la in shakartum, wallahi kama mtashukuru kile ambacho tumewaneemesha, la azidannakum, basi hicho tulichowaneemesha tutakiongeza maradufu. Lakini Mwenyezi Mungu anataka akuone una shukurani hata hicho wewe unachokihisi kidogo. Na ni kipi kidogo alichokuneemesha Mwenyezi Mungu? Neema ya kuona ni kitu kidogo, neema ya kusikia ni kitu kidogo, neema ya kunusa kujua harufu mbaya na nzuri kitu kidogo, neema ya kusema ni kitu kidogo, neema ya kuwa na meno ukatafuna ni kitu kidogo, neema ya kuwa na mikono yenye vidole ni kitu kidogo. Neema gani ambayo wewe unaweza ukasema mimi nimepewa neema ndogo? Kama wewe una mikono miwili yenye vidole, muangalie anavyopata tabu aliyopata mtihani wa kuwa na mkono mmoja. Kama yule mwenye mkono mmoja anaona si lolote si chochote, kuna watu hawana kabisa mikono yenyewe. Kama wewe unaona jicho lako moja halioni, ndio umekosa neema, kuna mwingine hata hilo jicho moja hanalo. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia, mukitaka kuzishukuru neema, waangalieni wale walio chini yenu, musiwaangalie wale walio juu yenu kwa aina yoyote ya maisha. Tayib, wakatabna lahu, Mwenyezi Mungu mtukufu subhana anaelezea safari ya Musa katika Turi Sainaa ya kwenda kupewa muongozo wa maisha yao baada ya kuangamizwa Firauni. Ndio anasema wakatabna lahu, tulimuandikia Musa pamoja na ummati wake, fil alwahi, katika mbao ambazo amepewa Musa, kulla shay'in, tulimuandikia hukumu ya kila jambo, tulimuandikia hukumu ya kila muongozo, tulimuwekea kila jambo ambalo mwanadamu analihitaji katika maisha yake ya dunia. Maelezo haya ni kama yaliyokuja katika Qur'ani kwa ummati Muhammad. Wakati anaiteremsha Qur'ani anasema ma farratna fil kitabi min shay'in, hakuna tulichobakisha. Kama watu hawajafikia katika kujua, ni kwamba ufahamu wao tu ni mdogo, lakini kila anachokihitaji mwanadamu Mwenyezi Mungu amekiweka ndani ya Qur'ani. Na kwa miujiza ya Qur'ani, kila miaka inavyosonga mbele ndiyo Qur'ani hutokea watu wakaona hukumu, kumbe imo ndani ya Qur'ani. Hivyo ndivyo ilivyo Qur'ani. Hakuna tukio litakalotokea katika zama zozote za mwanadamu katika huu ummati wa mwisho, alafu hilo jambo liambiwe limekosa hukumu Kwa sababu Qur'ani haikulizungumza, halitokei jambo hilo. Na hapa ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia wakatabna lahu, tulimuandikia Musa ndani ya mbao za Taurati, fil alwahi min kulli shay'in, tuliandika kila kitu, mauidhatan, kwa ajili ya kuwa hayo tuliyompa Musa yawe mawaidha na ukumbusho, wa tafsilan, hayo tuliyompa Musa iwe ni hukumu na upambanuzi wa matukio na kesi mbalimbali, likulli shay'in, katika kila jambo ambalo mwanadamu analihitajia lilikuwamo ndani ya Taurati. Ai katabna lahu kulla shay'in, tulimuandikia Musa kila kitu. Kana banu Israila muhtajina ilaihi, ambacho wana wa Israila walikuwa wanakihitajia, fi dinihim, katika uendeshaji wa dini yao, minal mawaidhi, toka mawaidha, wa tafsili lahakami, na tafsiri ya hukumu mbalimbali, mubayinatin, kitabu hicho tulichompa kilikuwa kinaweka wazi na kubainisha lilhalali, yale aliyowaruhusu Mungu kutumia, walharami, na yale aliyowakataza Mungu kutumia. Kitabu hiki kilikuwa kinayaweka wazi. Kullu dhalika, yote hayo, fil alwahi taurati, yalikuwamo ndani ya hizi mbao za Taurati alizopewa Musa. Kwa hivyo hii nayo ni katika jumla ya neema alizopewa Nabii Musa, na ni katika jumla ya kuambiwa khudh ma ataituka wakum minashakirin, nimekupa neema nyingi Musa. Hata tulipopita katika Suratu Taha, alipopewa ujumbe Nabii Allahi Musa aende nao kwa Firauni, Musa alipendekeza, ya Rabbi, ujumbe huu pia upeleke kwa Harun, kwa sababu yeye afsahu minni lisana, yeye ni fasaha katika kuzungumza. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, kadi utita suulaka ya Musa, na hilo umeshakubaliwa. Walakad mananna alaika marratan ukhra, tumekuneemesha mara nyingi Musa. Akaeleza pale katika surati Taha aliyomneemesha Mola wake Musa. Kwa hivyo Nabii Allahi Musa anaambiwa awe miongoni mwa wenye kushukuru, akapewa kitabu hiki mauidhatan, mafuulul ajili. Kitabu hicho amepewa kwa ajili ya kuwa kiwe ni mawaidha, watu wakumbushane, watu wanasihiane, watu waelekezane, na ukumbusho wenyewe uwe ukumbusho unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watafsilan, kitabu hiki alipewa Musa kiwe ndiyo mahala pa kupatikana ufafanuzi wa hukumu mbalimbali anazozihitaji mwanadamu, likulli shay'in, wa kila jambo ambalo litakalotokea kwa wana wa Israeli, hukumu yake iko tayari ndani ya Taurati. Ai liyattaidhu biha, Mungu amewapa Taurati wana wa Israila ili wana wa Israila wawaidhike kupitia yaliyomo ndani ya Taurati. Kwa maneno haya haya, kama wana wa Israila walipewa Taurati liyataidhu biha, na ummati Muhammad ambao ndio sisi tumepewa Qur'ani linataidhu, ili tupate kuwaidhika. Sio Qur'ani imekuja tu, imekuja kwa madhumuni maalum, tadhkiratan wa dhikra Likulli abdin munibin, hii Qur'ani ni ukumbusho. Ukumbusho, mwanadamu anapokuwa kayumba, Qur'ani imkumbushe. Inna hadhihi tadhkira faman shaa attakhadha ila rabbihi. Ndiyo maabau imeniondoka hapo, lakini Mwenyezi Mungu anasema Qur'ani ni ukumbusho, ni ukumbusho. Qur'ani haikuletwa tununue misahafu izeekee katika makabati, alafu baada ya miaka miwili au Ramadhani hata Ramadhani uwe unakung'uta vumbi useme msahafu huu toka nilipomaliza na kuhitimu kwa Sheikh Ameir Taju mkubwa kwa Alinatu, ungali mzima, ungali mzima kweli, kwa sababu haufanyi kazi iliyokusudiwa, uko ndani umefungiwa katika drawer au kabati. Hiyo siyo kazi yake. Qur'ani unatakiwa kuishi nayo. Ukiingia ofisini uingie nayo, ukiingia madarakani uingie nayo, ukiwa wewe polisi uende nayo Qur'ani, ukiwa wewe magereza uende nayo Qur'ani, ikiwa wewe mkurugenzi utembee na Qur'ani, kama wewe ni waziri uwe pamoja na Qur'ani. Ndiyo Qur'ani inavyotakiwa. Inatakiwa Qur'ani ikukumbushe kila unapokwenda, Qur'ani uwe nayo. Na asiyokwenda na Qur'ani, kila alipo akaamua Qur'ani kuiacha nyumbani, huyo mtu ataangamia tu na kuhiliki. Tayib, wakatabna lahu fil alwahi min kulli shay'in, ay katabna lahu, tumemuandikia Musa kulla shay'in kana banu Israila muhtajina ilaihi fi dinihim, walikuwa wanakihitajia katika dini yao, min almawaidh wa tafsila alahkami mubayinatan lilhalali walharami. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhana, kullu dhalika fi alwahi taurati mauidhatan wa tafsilan likulli shay'in ay liyattaidhu biha, kwa madhumuni watu wawaidhike kupitia kitabu hicho, wayazdajiru, na wakatazike, wa tafsilan likulli atakalifi sharia, na ndani ya kitabu hicho muna taklif ya kila jambo la kisheria. Tayib, haya anaambiwa tunaambiwa ndiyo katika jumla aliyopewa Musa, akausiwa fakhudhha, chukua kitabu cha Taurati. Fakhudhha, ichukue Taurati biquwatin, kwa nguvu. Ai khudhi taurata bijiddin wa jitihadin, ichukue Taurati kwa juhudi zote. Sha'anu ulil azmi, na hilo ndiyo kawaida ya wale wote ulul azmi. Wa amur qaumaka, vile vile waamrishe watu wako, ya akhudhu bi ahsaniha, wayachukue yale yaliyo bora yake. Neno ahsaniha sio kwa maana ndani ya Taurati kulikuwa kuna mabaya, hapana. Katika sheria kuna sheria inaitwa azma na kuna sheria inaitwa ruhusa. Sasa hii azma ndiyo ahsanaha, hii ruhusa hii ndiyo nini? Ndiyo ile kawaida tu, mazuri tu ya kawaida. Kwa hivyo isije ikaonekana walipoambiwa wachukue mazuri yake kwamba ndani ya Taurati yako mabaya. Aa, maana ahsaniha, wayachukue yale ya azma, waache zile ruhusa. Kwa mfano, tumeruhusiwa sisi mtu akiwa safarini Anaruhusiwa kutokufunga, si ndio? Hata kama hiyo safari kwa mfano jasho halimtoki, pengine kapanda ndege anakwenda zake Dubai, kapanda ndege hana tatizo lolote, upepo mzuri, lakini kwa kuwa yeye kashapata jina la kuwa msafiri, si ndio jamani eh? Au man kana minkum maridhan au ala safarin, kashakuwa yuko safarini, ruhusa ya kisheria inamruhusu kula, lakini kufunga ni azma. Kwa hivyo bora ale au afunge katika hali ambayo yuko safarini, lakini ile safari haimuathiri, bora afunge. Tumefahamiana? Muislamu ametakiwa kuswali akiwa amesimama, lakini akiwa ana dharura, sheria inamruhusu kuswali kitako, lakini kama atajipinda na kujitutumua akaweza kuswali hivyo hali ya kuwa amesimama, hiyo ni azma na hiyo ndiyo bora. Ndiyo maana ya kuambiwa wa amur qaumaka ya akhudhu bi ahsanaha, watu wasikimbilie katika ruhusa. Tumefahamiana eh? Watu wasikimbilie katika ruhusa. Viti leo misikitini vimekuwa kama tuko kanisani, na baadaye tutaona choyo, tutaamua sote tukalie viti. Umefahamu? Mtu anatoka hapa mpaka uwanja wa Mshikamano anatembea kwa miguu yake, lakini akija hapa kusimama dakika 5 eti anasema hawezi kusimama, anakaa katika kiti. Ukimuuliza kule Maka, si unawaona katika vitu wamekaa? Wewe huswali kwa mafunzo ya watu wa Maka, unaswali kwa mujibu wa kitabu na sunna. Watu wa Maka sio hoja. Tumefahamiana eh? Kuwa watu wa Maka wamefanya hivi sio hoja. Tuangalie Mtume kafundisha nini, ndiyo hoja yetu. Tunakwenda pamoja. Kwa hivyo hili neno ahsaniha nimelirejea ili ifahamike, si kama kwamba ndani ya Taurati kulikuwa kuna mabaya. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu anamwambia Musa awambie watu wake wayachukue yale mazuri tu, yale mabaya wayaache. Sio maana yake. Nadhani mtakuwa mmenielewa eh? Bi ahsaniha, yale ya azma ndio wayatikulie mkazo hayo, wasiende katika zile ruhusa ruhusa. Tumefahamiana? Tayib, basi mtu ana homa kidogo, man kana minkum maridha, mie sifungi. Una nini leo bwana, sijisikii vizuri leo. Ndiyo sheria imekwambia usifunge, lakini ndugu yangu, siku moja katika Ramadhani ikikupita uje kuilipa katika siku yoyote nje ya Ramadhani haiwezi kuwa na thamani na daraja kama ile siku moja ya ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hilo kwanza ulielewe. Tuliwahi kusoma katika Al-Kabair, kuna bwana mmoja karibu miaka 40 hajapatapo kuikosa swala ya jamaa. Siku moja yule bwana akatihaniwa kwa kuja mgeni. Kwa kuhangaika kumuandaa yule mgeni, ilibidi mpaka swala ya Isha achelewe kupata jamaa. Akadhani nikenda meli 4 huwa wanachelewa wale kidogo, nitapata jamaa. Alipofika meli 4 akaona misikiti ndio inafungwa. Akazunguka mji mzima, kwa ufupi hakupata jamaa. Hadithi ya Bwana Mtume sahihi inasema, salatul jamaa tafdhulu salatal fadhi bi 27 daraja. Akasema basi ikiwa swala ya jamaa inaizidi swala ya mtu mwenye kuswali peke yake kwa daraja 27, yeye akaamua kuswali swala za Isha 27. Swala za Isha 27.
Swala ya kwanza akatoa salamu, kaswali tena akatoa salamu, kaswali tena akatoa salamu, swala 27. Alipokwenda kulala, Mwenyezi Mungu akamletea ruya, akaona kama kuna msafara umetangulia, ushapotea, hauoni tena, yeye ndiyo yuko hapa. Anaambiwa, bwana mkubwa, waliokwisha kupita wameshapita, hata ukiwakimbilia upati. Pamoja na kwamba kaswali swala 27, lakini hakupata fadhila ya ile swala moja ya Isha kuiswali kwa jamaa. Sijui hapo nimeeleweka eh? Tayib. Kwa hivyo fakhudhuha, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake Musa, ichukue Taurati biquwatin, kwa juhudi, yani uifanyie kazi kwa nguvu zako zote, usifanye maskhara, umepewa neema kubwa. Lakini vile vile waamur qaumaka, waamrishe na watu wako, ya akhudhu bi ahsaniha, wayachukue yale ya azma yaliyomo ndani ya Taurati, wasikimbilie katika ruhusa. Ay waamuru bani Israila, waamrishe wana wa Israil bilhathi, kwa nguvu kabisa, ala ikhtiyari alafdali, wayachague yale yaliyo bora zaidi. Kal akhdhi bil azaimi, wachukue yale ya azma, duna rukhaswi, waache zile rukhsa zile. Falafu, kwa mfano, falafu, kusamehe, afdhalu min alqisasi, ni bora kuliko kulipiza kisasi. Pamoja na kwamba imekuja alyadu bilyadi walainu bilaini wasinu bisinni, si ndio imekuja hivyo? Lakini mtu akikatwa kidole chake, kumsamehe aliyomkata kidole ni bora kuliko kule kulipiza kisasi ambacho nacho ni halali. Tunafahamiana hapo eh? Kusamehe ni bora, pamoja zote ni sheria, lakini kusamehe ni bora. Wasabiru, na kuvumilia, afdhalu, ni bora, minal intisari, kuliko kujitetea. Kaya mtu kakupiga kibao na wewe ukasema sikubali, ukenda kumrejeshea kile kibao, si tatizo, lakini ukasema ah, mimi namwachia Mungu, ni bora. Si ndio tulivyoambiwa, idfa billati hiya ahsan, tumia jema kuondosha lile baya. Ukifanya hivyo, ukitahamaki yule baina yako na yeye kuna uadui, kaannaka waliyun au kaannahu. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo inageuka, kama mimi nilikuwa na ugomvi na huyu unamaliza, kama bwana alikuwa na ugomvi na huyo unamaliza, kuliko kulipizana. Hiyo ndiyo maana ya kuambiwa tuchukue yale ahsaniha. Tunakwenda pamoja. Wala man sabara, na yule atakayesubiri, wa ghafara, akasamehe. Mungu anasema inna dhalika la min azmi al-umur, imekuja hivyo. Kufanya hivyo ni katika mambo ambayo mtu anatakiwa awe na azma nayo, maisha yake awe na azma ya kusamehe kuliko kulipiza kisasi. La min azmi al-umur, anasema hivyo. Qala Ibn Abbasi, sikiliza kwa makini hapo tafsiri ya wanawazuoni. Amesema Ibn Abbasi, an yaakhudhaha bi ashaddi, Mwenyezi Mungu amara Musa, amemuamrisha Musa an yaakhudhaha, yeye aikamate Taurati bi ashadda mimma umira bihi qaumuhu, yeye ndio awe na msimamo zaidi wa kuikamata Taurati kuliko walivyoamrishwa watu wake. Wajua kwa nini? Yeye ni kiongozi.
Yeye aoneshe mfano. Kama kuna vitu vinaheshimiwa katika nchi, basi mtu wa kwanza wa kuviheshimu vitu vile awe yule kiongozi katika hiyo nchi. Kama hiyo nchi inapiga vita rushwa, wale watu wa nchi hiyo waone na waamini huyu kiongozi wetu anapiga vita rushwa. Kama kuna kitu labda uongo unachukiwa katika nchi hiyo, basi yule kiongozi awe wa mwanzo kuonyesha kuuchukia uongo, kwamba yeye mwenyewe haongopi. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Maana ya hivi aya ilivyokuja inatuelekeza hivyo. Wewe baba, ndani ya nyumba yako unataka mfumo fulani utawale, basi wewe baba uonekane katika huo mfumo ashadu, ndio uko bora zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Hapo ndio tunaweza tukafanikiwa. Lakini kinyume na hivyo yakawa maneno tu, yule aliyo katika nafasi ya uongozi haonyeshi mfano, hatuwezi kufanikiwa mpaka kiyama. Tunafahamiana eh? Jamani, hatuzungumzi nchi fulani, tunazungumza uongozi katika dunia, sawa? Musa kama kiongozi anaelezwa hivyo na Mola wake kwamba wewe kiongozi ni lazima uonyeshe mfano, walio nyuma yako waridhike kwamba huyu anaishi na Taurati. Na hapa duniani kuna vitu huwa vinaheshimiwa. Sasa hao wanaoongozwa wakuone wewe unayewaongoza, hicho kinachotakiwa watu wakiheshimu, wakuone wewe ndio namba moja kukiheshimu. Sawa? Subhanallah. Huyo ndio Mola wetu subhana, anataka tuwe hivyo. Umira Musa, ameamrishwa Musa an yaakhudhaha, kuikamata Taurati, biashadda, kwa nguvu zaidi, kwa ubora zaidi, mimma umira bihi qaumuhu, kuliko walivyoamrishwa watu wake. Yeye awe ndio wa kwanza. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu mtukufu subhana. Allahu akbar. Saurikum dara alfasiqina, mukiikamata Taurati mukaishi na Taurati, nitakuonesheni matokeo ya watu wabaya namna gani nitakavyowaangamiza. Mungu anasema hivyo, saurikum, ntawaonesheni dara alfasiqina, makazi ya watu mafasiki, ay satarauna manazila alfasiqina. Kama kweli mutaikamata Taurati na kuishi nayo, mutaona makazi ya watu wahuni. Na sisi Mungu anatuambia hivyo hivyo, kama kweli mutaikamata Qur'ani, nitakuonesheni dara qaumi alfasiqina. Kusuasua kwetu huku na maisha tuliyonayo mpaka tukawa tunachanganyika na mafasiki bila ya kujitambua, ni kwa sababu sisi ile Qur'ani yenyewe hatujaikamata. Tunakwenda pamoja eh? Allahu akbar. Saurikum dara alfasiqina, ay satarauna manazila alfasiqina fir'auna wa qauma kaifa akfartu minhum wadumiru au ukfirati minhum, vipi watakavyopotezwa, wadumiru na kudamirishwa, lifiskihim, kwa sababu ya ufasiki wao. Ntakuonyesheni litaatabiru, ili nyinyi mpate kuzingatia, fala takunu mithlahum, ili nyinyi musiwe mfano wao. Mungu atayaonyesha atakayoyafanya kwa makafiri, ili sisi tupate kuzingatia, tusiwe mfano wa makafiri. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, fa inna ru'yataha, Wahiya khaliyatun, kuyaona hayo hali ya kuwa yamekuwa tupu yale majumba yao, an ahaliha, wenyewe wakiwa hawapo. Mujibatun, linawajibisha tukio hilo, lilitibari, kuzingatia, wal inzijari, na kukatazika. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Allah mtukufu anasema hivyo. Taib, aya zinaendelea, anasema saasrifu an ayati, jambo la kwanza nitawaweka mbali wasifahamu maana ya uhakika iliyokusudiwa ndani ya aya zangu, alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi lhaqi, wale wote wanaofanya kibri na jeuri katika ardhi ya Mungu, aya zake Mungu hatowafahamisha watu hao, atawaacha waendelee kufanya kibri mpaka siku ya Kiyama akawachome moto. Aya zitakuwa zinasomeshwa, Mawaidha yatakuwa yanatolewa, Wakati mwingine katika mihadhara hiyo watakuwemo, Watakuwepo katika darsa hizo, watahudhuria katika ijtimai hizo, lakini kwa sababu ya kibri wao wataondoka hawafahamu chochote katika mawaidha yale. Pamoja na kwamba watu wengine wataondoka wanalia, watu wengine wamejinamia, watu wengine wamehuzunika, yeye mkavu wala hajafahamu chochote. Kwa sababu gani? Mungu amechukua ahadi, watu wenye kibri aya zake hatowafahamisha wakazifahamu. Kwa hivyo zinaweza zikasomwa kama ilivyokuwa inatokea wakati wa Bwana Mtume, Wakati wa Bwana Mtume katika hadhara anasomesha Bwana Mtume, hakuna fasaha kuliko yeye, hakuna mwalimu bora kuliko yeye, hakuna mwenye ufafanuzi kuliko yeye. Lakini kulikuwa watu wanatoka katika hadhara ya Mtume, wakifika nje wanawauliza wale maswahaba akina Abubakari akina Umar, ndio wanaulizwa madha qala anifa, kwani yule Muhammad mimi sijamfahamu hivyo, kasema nini? Eti wanataka ufahamu wakaupate kutoka kwa Abubakar, wakaupate kutoka kwa Umar, wakaupate kutoka kwa Ali, wasiupate ufahamu kutoka kwa Bwana Mtume. Kwa nini? Mwenyezi Mungu anasema saasrifu an ayati, ntawaweka mbali wasifahamu aya zangu, alladhina yatakabbaruna fil ardi, wale wanaofanya jeuri na kibri katika ardhi, bighairi lhaqi, ili hali katika ardhi hakuna haki ya mtu kufanya kibri na jeuri. Basi mtu akijifanya na sifa hizo, Mungu ile aya zake hamfahamishi. Atahudhuria vikao hivyo, atahudhuria darasa hizo, lakini hafahamu chochote. Usije ukashangaa huyu hajafahamu. Ushafahamu Ana kibri. Subhanallah. Aya hizi zinatisha Aisa amnaul mutakabbirina, wale walio na sherhe, mfasiri anasema saamnaul mutakabbirina, nitawazuilia wote wenye kibri, amfahami ayati, hawatozifahamu aya zangu hata kama zitasomwa mbele yao. Fala yatafakkaruna, kwa hivyo wao hata zikisomwa hawatafakari chochote. Wala yatadabbaruna, wala hawazingatii chochote, bima fiha, kwa yale yaliyomo ndani ya aya hizo. Wa utmisa ala qulubihim, na patapigwa muhuri katika nyoyo zao, uqubatan lahum, ikiwa ni adhabu kwao, ala takabburihim, juu ya kile kibri walichonacho.
Al-Imamu Zamakhshari anasema wa fihi indharun lilmukhatabina, katika aya hii pana indhar, panatolewa onyo, panatolewa takhfifu, takhwifu lilmukhatabina, wale wote wenye kunenezwa, min aqibati alladhina, kutokana na mwisho wa wale watu ambao kwamba yusrafuna an ayati llahi, wanaowekwa mbali na aya za Mungu, litakaburihim, kwa sababu ya kibri chao, wa kufurihim, na kwa sababu ya kufuru zao, kufuruhum biha wa kufurihim biha, lialla yakunu mithlahum. Tunaambiwa sisi tusije tukawa mfano wa watu hao. Ni hasara kubwa kwamba mtu anawaidhiwa asiwaidhike, mtu anakatazwa asikatazike. Ikifikia mtu yuko katika hali hiyo, anatakiwa amlilie Mungu. Kenda darasani jambo fulani haramu, alafu anaondoka anakwenda kufanya lile lile jambo fulani halitakiwi, anarudi anakwenda kufanya lile lile. Huyo mtu ajililie, isije ikawa yeye miongoni mwa wale ambao wana kibri, na kwa maana hiyo Mungu ameshasalitisha kwake asizifahamu aya zake na maana iliyokusudiwa. Ni mtihani mkubwa wa Islamu, sawa eh? Ndio maana Mungu akatuhimiza faatabiru. Inaposomwa Qur'ani, yanapotolewa mawaidha, faatabiru, zingatieni sana, ya ulil albabi, enyi mlio na akili. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wakati tulipokuwa tukisoma maneno ya kupewa Nabii Allahi Musa alayhi salam alwahi za Taurati, Mungu akasema ndani ya kitabu hicho mauidhatan wa tafsilan likulli shay'in. Imekuja katika Suratul Qasasi, Mwenyezi Mungu anasema walaqad ataina Musa alkitaba, tulimpa Musa kitabu cha Taurati, min ba'di ma ahlakna alquruna alula, baada ya kuziangamiza karne za mwanzo. Alimpa kitabu hicho kwa madhumuni gani? Basaira linnasi, iwe ni kifumbua macho cha kuwaonyesha watu wapi wapite, cha kuwaonyesha watu kipi wale, cha kuwaonyesha watu wapi nguo gani wavae, cha kuwaonyesha watu namna gani waongoze. Basaira linnas, Mungu aliwapa cha kuwafumbua watu macho. Huwezi kuishi salama kama huna basaira ya kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Anbiya anasema walaqad ataina Musa wa Haruna alfurqana, tulimpa Musa na Harun kitabu cha kuweza kupambanua baina ya haki na batil, halali na ya haram, wa dhiyaan, na kitabu hicho tulichompa tulimpa ni kama mwanga, ni kama taa, wa dhikra, na hicho kitabu ni ukumbusho lilmuttaqina, kwa wale watu wenye kumuogopa Allah subhanahu. Kitabu hichi ilikuwa dhiyaan wa dhikra lilmuttaqina, kwa watu wenye kuishi na hofu ya Allah subhanahu. Watu gani hao? Alladhina yakhshawna rabbahum bilghaibi, ni wale watu wanaomuogopa Allah hali ya kuwa Allah hawamuoni. Wa hum minas saati mushfiquna, Na katika maisha yao yote wanaogopa siku ya Kiyama. Maandalizi yanatosha, niliyoyafanya Mungu kayaridhia, siku ya kuondoka nitaondoka, Mungu yuko radhi. Wako katika hali hiyo waumini wa kweli. Akatwambia wa hadha kitabun, na hiki tulicho nacho mikononi mwetu kilicho katika hadhara ya darsa letu ambayo ni Qur'ani. Hadha kitabu mubarakun, kitabu hiki cha Qur'ani kimebarikiwa sana. Mubarakun, kimebarikiwa kitabu hiki. Anasema subhana anzalnahu, tumekiteremsha hiki kitabu maalum kwa watu maalum katika zama maalum. Kitabu mubarakun, hichi ni kitabu kilichobarikiwa. Anzalnahu afa antum munkirun, nyinyi kweli kitabu hichi kilichobarikiwa mnakwenda nacho kinyume, mnakikataa, hamtaki kuishi nacho. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, kitabu cha Qur'ani mubarakun. Subhanallah. Aya inaendelea, saasrifu an ayati, nitawaweka mbali wasizifahamu aya zangu, kile kilichokusudiwa, wasifaidike na faida zilizomo ndani ya Qur'ani. Akina nani? Alladhina yatakabbaruna fil ardi, wale wote walio majeuri, Mwenyezi Mungu aya zake hatowafahamisha. Shafahamu eh? Yani kuweza kuzizingatia na kufaidika nazo. Usishangae kumuona mtu anaambiwa mambo ya Mungu anasimama kama walivyosimama watu wa Firauni, inna hadhani la sahirani. Maneno ya Mungu wao wanayapeleka kwenye uchawi. La sahirani, haya wachawi wanataka nini? Yuridani an yukhrijakum min ardhikum bisihirihima, washawapeleka katika siasa. Usishangae mtu ikatafsiriwa aya ya Qur'ani vile ilivyokusudiwa, yeye akatoka akenda akasimama akatangaza, hapa hakukusudia dini, kakusudia siasa. Usimshangae, ndivyo alivyojaaliwa kuifahamu. Kwa sababu ya nini? Ya kibri. Ushafahamu eh? Usije ukamshangaa akasema hivyo. Kibri kweli Mwenyezi Mungu hakumfahamisha, kwa sababu akili yake yote iko katika dunia. Kwa hivyo akija mtu akamwambia bwana mkubwa, acha unavyofanya dhulma hiyo, anasema huyu anaingilia majukumu siyo yake, kama unataka vaa joho. Umefahamu eh? Hiyo ndiyo maana saasrifu an ayati, aya zangu hawatozifahamu. Alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi haqi, ndio Allah anasema wa in yarau, hata wakiona kulla ayatin, dalili yoyote inayothibitisha Allah na utukufu wake, inayothibitisha ukweli wa mitume yake, inayothibitisha ukweli wa vitabu vyake, kwa kuwa wao Mungu kashawaondosha katika kuifahamu hizo dalili zake, la yu'minuna biha, hawaamini. Ndio unaona faarahu al-ayata al-kubra, si ndio? Mungu kupitia Nabii Allahi Musa alimuonyesha Firauni dalili kubwa kubwa, lakini kwa sababu ana kibri, Mungu alimuondosha kuifahamu zile dalili. Kilichotokea nini? Fakadhaba waasa thumma adbara yas'a fahashara fanada, jeuri inazidi kupanda. Faqala ana rabbukum we. Hivyo ndivyo alivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ukijifanya huna adabu na Mungu hana shida na wewe. Shafahamu eh? Tuishi kwa tahadhari sana. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, hawaamini. Ay wa in yushahidu Kulla ayatin qur'aniya min alayati almunazzalati alaihim au yarau kulla mu'jizatin rabbaniya, hata wakiona muujiza wowote wa kiungu, la yusaddiqu biha, hawasadikishi wala hawaamini. Wa in yarau sabila rushdi, wakiona njia ya hidaya, njia ya uongofu ambayo haimo mahala pengine isipokuwa ndani ya Qur'ani, haina kiongozi mwingine isipokuwa Nabii Muhammad. Njia hiyo wao la yatakhidhuhu sabila, hawaifanyi kuwa njia ya kuifata itakayowafikisha salama kwa Allah, hawaifati. Lakini wa in yarau sabila alghayyi, wakiona njia ya upotevu, njia ya maaswi, njia ya majanga, yatakhidhuhu sabila, wao ndio wanaishika na kuifanya ndio njia ya kuifuata. Watu gani hao? Alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi lhaqi, hawapiti sabila rashad, hawapiti. Wabebe utakavyowabeba, hawapiti katika sabila rashad. Lakini sabila alghayyi ndo njia zao. Sabila alghayyi za maasi, za mabalaa, ndiko wanakokwenda huko, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaacha mkono wasipite katika njia yake, njia ya sawasawa. Subhanallah. Wa in yarau sabila alghayyi yattakhidhuhu sabila, ay wa in yarau tariqa aldhalali walfasadi salakuhu, ndio wanaipita njia hiyo. Kakaulihi, kama maneno yake Mwenyezi Mungu, fahadainahum, sisi tuliwaongoza wanadamu kwa kuwaletea Qur'ani, Tukawaletea Qur'ani, ishini na muongozo huu. Lakini kilichotokea nini? Fastahabbu alama, wao wakauchagua upofu. Baada ya Mungu kuwaletea njia ya wazi, wao wakaamua kuiacha Qur'ani, wakaamua kuyoyoma kwenda kutengeneza vitabu vyao vya kufuata. Umefahamu? Taib. Fastahabbu alama, wakauchagua upofu ala alhuda. Upofu hapo kwa maana ya ukafiri, wakauacha Uislamu. Upofu hapo kwa maana ya nini? Vitabu vya kutengeneza wenyewe watu, wakaacha vitabu vya Allah. Upofu hapo kwa maana ya nini? Sheria wanazotengeneza wenyewe watu, wakaziacha sharia za Allah. Upofu hapo kwa maana gani? Dini walizozitengeneza wenyewe watu, wakaiacha dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakachagua hivyo. Dhalika, wamefika hapo kukatazwa wasifaidike na aya, kukoseshwa wasizifahamu aya. Biannahum kadhabu biayatina, ni kwa sababu wao wamezikadhibisha aya zetu. Kadhabu biayatina, ay dhalika alinhirafu, kukengeuka huko, anhuda Allah, wakauacha uongofu wa Mwenyezi Mungu, wa shari'ihi, wakaziacha sheria za Mwenyezi Mungu, bisababi takdhibihim biayati llah, kwa sababu watu wanazikadhibisha aya za Mungu. Wewe hata kama usiwasikie wanasema kwa midomo yao, lakini wanazikadhibisha aya za Mungu kwa matendo yao. Matendo yao ndiyo yanayothibitisha aya za Mungu hawazitaki. Tunafahamiana eh? Hiyo ndiyo sababu. Kadhabu biayati llahi, wamezikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Biayatina, ay bisababi takdhibihim biayati llah wakanu anha ghafilin, na wamekuwa wao kutokana na aya za Mwenyezi Mungu wameghafilika nazo kabisa. Yani Qur'ani inapita upande mwingine, wao wako katika sayari nyingine. Yani wanaiona Qur'ani kama adui yao. Kuna watu Qur'ani wanakuja kuiona baada ya kutoka katika nafasi zao na majukumu yao, ndio wanapojua kumbe kuadhini msikitini kuna umuhimu, ndio anahamia msikitini.
Umefahamu eh? Lakini miaka 60 yote ya ajira yeye na Qur'ani baina samai wal ardhi, wala usimwambie mambo hayo. Akishakustafu tena ndo anajifanya yeye kufagia msikitini. Umefahamu? Usiache kufagia, si ndio umekuja? Lakini hatutaki ungoje kustafu ndio uje kufagia. Kwani wakati ukiwa uko kazini kuja kufagia msikitini kuna ubaya gani? Ushafahamu eh? Yaani we mpaka unakuwa mgeni msikitini, mpaka tena ustafu ndio unaanza kutafuta msikiti. Yuko jamaa yetu mmoja, Mungu amsamehe hivyo hivyo, alikufa babake. Niliwahi kusema neno hilo. Sasa tuko mazikoni, anakuja pale, yuko nje, akasema ya, nyumba hii nimesahau kuingia miaka mingi. Ushafahamu eh? Kasahau kuingia nyumba hii, hajui hata kama unatangulizwa mguu wa kushoto wala unatangulizwa mguu wa kulia, hajui, kasahau. Usiwe hivyo Muislamu, hii nyumba yako. Innama yaamuru masajid Allah man amana billah. Unasahauji nyumba hii? Qur'ani unaisahau vipi? Tayib, dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin, wakawa watu wameghafilika kabisa kabisa na miongozo iliyokuja kutoka kwa Allah. Walladhina kadhabu biayatina, Allah anasema na wale wenye kuzikadhibisha aya zetu, waliqail akhira, wakawa wanakanusha hakuna mkutano wa siku ya Kiyama. Ay wakadhabu biliqai llahi fil akhira, wakawa wanakanusha hakuna kukutana na Mungu akhira. Bwana, kwanza hakuna kufufuliwa eh? Lam yu'minu bilba'thi ba'da almaut, watu hao maana yake hawaamini kufufuliwa baada ya kufa eh? Imekuja kule katika sura gani? Almu'minuna ile ha? Au suratul Hajj, kad aflaha almu'minun, wanasema namutu wa nahya eh? Sisi wana hakuna kufa alafu tufufuliwe. Namutu wa nahya, tunakufa Tanzania, tunazaliwa India, tunakuwa ma-actors. Ukifa India unazaliwa Marekani, unakuwa Schwarzenegger. Umefahamu? Au Snake Dog Doggy. Kizaliwa kule, ukifa kule unakuja kuzaliwa Unguja, unakuwa shehe. Wama yuhlikuna illa daharu, hakuna kinachotufanya tuondoke katika dunia isipokuwa mabadiliko tabia nchi. Wana itikadi hiyo eh? Sasa hawa ndio wanaowazungumza Mwenyezi Mungu, walladhina kadhabu biayatina wa liqa'il akhirah habitat a'maluhum, yale mazuri wanayoyafanya katika mizani hayana thamani. Shafahamu? Yani mtu anaweza akawa anafanya mambo mazuri lakini hana imani. Kwa hivyo imani yoyote iliyokuwa matendo yoyote yasiyoambatana na imani habaa manthura. Tumefahamiana eh? Waliqa'il akhirati habitat a'maluhum, hawana kitu hao. Imekuja katika Suratul Kahfi, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, vema leo tuwafahamishe watu ambao wanafanya matendo mazuri lakini siku ya Kiyama watakula hasara, hawakuti kitu. Watu gani hao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale wanaokwenda mwendo uliokuwa haukuja katika Qur'an, haukuja kupitia Bwana Mtume eh? Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, katika uhai wao wa ulimwengu. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna, si wanachimbisha maji, ushafahamu eh? Wanatoa madaftari ya skuli, umefahamu eh? Wanatoa penseli eh? Mambo mazuri hayo hivyo ilikuwa wapate thawabu, umefahamu. Wakati mwingine analeta mifuko ya saruji, lakini na BBC nyuma yake, Deutsche Welle, ushafahamu eh? Dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wanakwenda sivyo alivyoagiza Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, Wanadhani wanafanya matendo mazuri ya kuwapatia radhi za Mwenyezi Mungu Subhana. Mungu anasema ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim, watu hao wamekwenda kinyume na aya za Mola wao, waliqaihi, na wanapinga kukutana na yeye Allah, fahabitat a'maluhum, kwa sababu hiyo ndio ibada zao zikaporomoka. Fala nuqimu lahum yaumal qiyamati wazna, hawana cha kupimwa hawa, wakiondoka duniani ni motoni moja kwa moja. Tunakwenda Walladhina kadhabu biayatina waliqa'il akhira habitat a'maluhum, watu hao amali zao zimeporomoka, hawana kitu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, hal yujizauna, unafikiri wanacho watakacholipwa, illa ma kanu ya'maluna, isipokuwa watalipwa watu siku ya Kiyama kwa mujibu wa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Malipo yao yatakwenda sambamba na matendo yao. Ndio Taibu insha Allah wakati wetu utakuwa umefika, na hapa tuanze darasa mpya insha Allah kwa siku ya kesho katika aya ya 148, watakhadha qaumu Musa min ba'dihi min hulliyihim ijlan jasada lahu khuwar. Allahumma ya Rabbi nahnu nu'minu bika wa nu'minu birusulika wa nu'minu bikutubika. Allahumma bihaqqi imanina ya Rabbi farhamna wa adkhilna waj'alna min ibadika salihina waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.